Maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende mrama.
Maulama wamezielezea kwamba kwa nini Qur'ani isiteremke mara moja kama vitabu vilivyotangulia, kuthibitisha kwamba ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala siyo maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile walivyokuwa wanadai.
Fuadak. Ukisogea mbele unakuta hikma nyingine inatajwa, musayaratul ahdath. Musayaratul ahdath manake kwenda sambamba na matukio. Likitokea jambo litaka ufumbuzi, inakuja sambamba. Wala yatunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqi wa ahsana tafsira.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa African TV Swahili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na maudhui ambayo ni miongoni mwa maudhui muhimu kweli kweli kwa mwanadamu kuifahamu ili mwanadamu aweze kujitambua na kujitengeneza na kujiandaa maandalizi yanayoendana sambamba na hali halisi ya kujiongezea zadi, pamba, akiba ya chakula kitachomwezesha mtu njiani kuelekea safari ya akhira. Na si kitu kingine isipokuwa ni kuyafahamu miongoni mwa maradhi ya moyo, amradhul qulub, maradhi ya moyo. Na kwa sababu tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni bora na ni vizuri na ni kheri sana mtu kuyafahamu maradhi hayo ili kuweza kuanza kujiepusha nayo na kuyatafutia tiba. Mimi si mzungumzaji sana, lakini naamini inshallah nakuleteeni mbele yenu shekhe wangu Shekhe Juma Kijepa ili aweze kutueleza ni jinsi gani Qur'ani imeweza kutibu tatizo la hasad.
Naam, ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, kwanza ninamshukuru mwenyekiti kwa kunipa fursa hii kuifikisha kwenu watazamaji kuzungumzia hili gonjwa ambalo tunaweza tukasema ni gonjwa sugu na gonjwa hatarishi katika jamii, na hili ni gonjwa ambalo sasa hivi Waislamu tumelirithi, lakini halikuwa ni gonjwa letu sisi hili, lakini kwa sababu ya kila tunavyokwenda basi tunaonekana Waislamu gonjwa hili tunalivaa sisi na pengine kusababishiana matatizo kutokana na hali halisi ilivyo katika kulibeba ili gonjwa ambalo ni baya, gonjwa la hasad. Kwa maana hiyo, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndio ulioteremshwa Qur'an, lakini pia tukiwa katika utaratibu wetu na mfumo wetu ya kwamba Al-Qur'anu manhajul hayah, kwamba Qur'ani ndiyo mfumo wa maisha wetu sisi wanadamu hususan Waislamu, basi tusikilize athari la gonjwa hili pamoja na madhara yake, ndio hiyo athari, lakini pia sababu la hili gonjwa kuwepo katika jamii ya Kiislamu. Kisha baadaye watakokuja wenzangu watazungumzia sasa ilaji baada ya kuligundua gonjwa hili na kujua sababu yake na madhara yake. Lakini kikubwa kwanza tufahamu neno hasadi ni nini. Hasadi tunaambiwa na wanawachuoni, Allah warehemu, huwa tamanni zawali ni'mati anil ghairi, ni yule mtu kutamani mwenzake imuondokee ile neema iliyokuwepo. Ndiyo maana ya hasadi. Na hasadi hii kama baadhi ya wanawachuoni walivyosema, mmoja katika watu kwamba akizungumzia kiswa kidogo, kuna watu wawili walikuwa wanatembea katika jangwa. Sasa kila mmoja akadhihirisha aliyokuwa nayo. Mmoja akasema, mimi bwana naomba Mungu anipe mbuzi na kondoo ajae jangwa zima hili. Kumbe ndani yake pale kuna mmoja ana hasadi, naye akasema, mimi namuomba Mungu anipe mbwa mwitu ajae jangwa zima hili. Unaona ndio jinsi gani pale mmoja alitamani neema, lakini mwingine akatamani neema mwenzake, kwamba itakapokuja na yeye amejaza pale, Mungu amemjazia mbwa mwitu waweze kuwamaliza wale mbuzi wake. Sasa ni gonjwa hatarishi ambalo ni baya. Kwa hiyo tunaambiwa hasadi ni mtu kutamani neema ya mwenzake aliyokuwa nayo imuondoke, hata kama neema ile haitohamia kwake, ili mradi tu yule mwenzake akose lile alilokuwa nalo. Kwa hivyo hii ni moja ya maana ya neno ili hasadi. Kwa hivyo jiangalie ndugu yangu mtazamaji, je, wewe katika maisha yako hutamani mwenzako alichokuwa nacho kimuondoke? Ama hupati dhiki ndani ya nafsi yako kuona mwenzako ana neema Allah alomneemesha na ukawa unatamani asiwe nayo hata kama wewe hutoipata ile neema? Kwa hivyo hiyo ni maana ya hasadi. Lakini pia tupate sababu za hasadi ni nini? Kwa nini watu wanahusudiana? Moja ya sababu tunaambiwa bughdhul mahsudi, wala siyaman idha kanat lahu fadilatun tudhkar wa tushkar, ni mtu kuchukia mwenzake kuwa na ile neema, kumchukia yule ambaye ni mwenye kuhusudiwa, na hasa akiwa yule mwenzake ana jambo ambalo watu wanamtaja, pengine wanamshukuru kwa kile anachokifanya. Mtu anachukia kwamba kwa nini yule kapewa hivi, ilhali mwenzake kapewa anafanya mambo ya kheri. Sasa watu labda wanamzungumza vizuri, lakini yeye hapendi lile ambalo mwenzake anasemwa nalo ama anashukuriwa. Lakini tuiangalie Qur'an, kwa maana hili halikuanza kwetu sisi, bali hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitokea baadhi ya makafiri ikawa wanamhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yeye kuteremshiwa ile Qur'an. Hawapendi kwamba Muhammad ateremshiwe ile Qur'an, kama ilivyosema aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, bali hawa watu wanawahusudu wenzao katika zile fadhila ambazo Mwenyezi Mungu alizowateremshia. Na hapo anasema mtu mwenyewe anayekusudiwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alipewa utume. Sasa watu kawa wanachukia kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa neema ile. Lakini pia Allah akasema faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikma, ili hali sisi tuliwapa watu wa Ibrahim kitabu na hikma na tukawapa wao ufalme uliokuwa mkubwa sana. Lakini kwa nini anahusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ibn Abbas anasema aya hii inawakusudia wale ambao ni makafiri, akasema hasadu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ala nubuwa, kwamba hawa watu walimhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ule utume aliopewa, lakini pia wakawahusudu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na neema ile ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini gonjwa hili ni gonjwa ambalo kama tulivyosema lilianza muda mrefu katika zama zilizopita, wakiwemo Mayahudi. Mayahudi na wao walituhusudu sisi kutokana na kule kutupeana salamu tu, ama kwenye swala ile imamu akisema walallalin amin, wao pia waliwahusudu Waislamu, kama anavyosimulia Mama Aisha radhiallahu anha, Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ma hasadatkum alyahudu ala shay'in ala ma hasadatkum ala salam wa ta'min. Hawa Mayahudi hawakukusuduni nyinyi Waislamu kwa jambo lolote lile kama vile walivyokusuduni katika hii salamu mnaopeana na amin. Kwa nini Mayahudi walituhusudu? Kwa sababu ndani ya swala katika Suratul Fatiha ikisoma ila suratul ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, kwa maana wao ndo walengwa Mayahudi na Manaswara. Kwa hivyo wakaona kabisa kwamba sisi tuwahusudu Waislamu katika hili, kwa sababu inaombwa dua lakini mwisho wa siku wanaitikia amin ili wao wapate madhara kutokana na lile. Lakini miongoni mwa sababu za kibri, za hasadi, alkibru walujub, ni kibri na ile mtu kujiona, kwa nini mwenzangu kapewa hili, kwa nini fulani ana hili, kwa nini nisingepewa mimi? Hii ni moja katika sababu la gonjwa hili. Wanasema wataalamu, wakana hasadu al-kufari linnabii sallallahu alaihi wasallam ashaddu, kwa maana makafiri husda yao ilikuwa ni kubwa sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Qur'ani ikawanukuu ikawaelezea pale Mungu aliposema waqala nuzila alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. Kwa nini hii Qur'ani isingeteremshwa kwa mtu mwingine yoyote katika hii miji miwili mitukufu tena itukie? Yani kwa nini Qur'ani haikuteremshwa kwa mtu mtukufu mheshimiwa katika hii miji miwili Maka na Madina? Naona, tazama ndugu yangu katika imani, watu wanahusudu hili, na ndivyo wewe ulivyo katika jamii sasa hivi. Ukiwa na jambo watu watakuhusudu. Na kingine nizungumzie tu katika moja ya sababu ambayo inapelekea watu kuwa na hasadi, hubu riasa, watu kupenda ule ukubwa, kupenda uongozi. Na hili sasa hivi tunalishuhudia, hata tukiangalia sasa hivi gonjwa hili kwa Waislamu, njoo katika baadhi ya mashehe namna wanavyohusudiana, huyu hampendi yule, yule hampendi huyu. Asufiyani Thauri anasema lau kana alhasadu yubau fil aswaqi lakana awwala man yashtarihi alulama, lau kwamba hasadi ingelikuwa inauzwa masokoni, watu wanaenda kununua, basi wa kwanza wangelikuwa ni wanachuoni. Mtu angekwenda pale akaangalia ile grade ya juu kabisa kwamba namna gani nitammaliza mwenzangu. Kwa hiyo ni hasadi hii ni katika moja ya gonjwa baya sana. Madhara ya hasadi katika jamii ni makubwa sana, lakini madhara yake hayabakii tu kuwadhuru watu, bali madhara yake pia hasadi inaondoa dini yetu, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dabba ilaikum daul umam, limesambaa kwetu sisi, limesambaa kwenu nyinyi Waislamu gonjwa la nyumati zilizokuwa kabla yenu. Gonjwa lenyewe ni nini? Alhasad walbaghdha, ni hasadi na watu kuchukiana. Leo utamsikia mtu kwamba fulani mimi simpendi, sababu basi mimi simpendi tu. Hili ni hali ambayo ni mbaya sana katika jamii. Lakini Mtume akasema hiya alhaliqa, kwamba hasadi na chuki hizi watu walizokuwa nazo ni kama vile ala ya kunyolea, ni ala ya kunyolea nywele ile. Tena Mtume akasema la aqulu tahliku sha'ra, sisemi ala hii itanyoa nywele, hapana, lakini walakin tahliku dina, bali ala hii itakuwa inanyoa dini ya mtu aliyokuwa nayo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwa kumalizia, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwangu, la tadkhulul jannata, hamtaingia peponi nyinyi, hata tu'minu, mpaka muamini, muwe na imani thabiti, wala tu'minu hata tahabu, wala hamtakuwa waumini mpaka mpendane. Afala unabbiukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, sikwambieni jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, pianeni salamu baina yenu. Kwa unaona hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anazungumzia hatari ya gonjwa hili ambalo linaondoa dini ya mtu, lakini watu hawafahamu hilo, bali watu sasa hivi wamezama katika ili gonjwa ambalo ni sugu, gonjwa ambalo ni baya sana.
Mada hii ya hasad, kama ambavyo ndugu yangu Sheikh Juma ameiarifisha na kuonesha sababu nyingi ambazo zinaonyesha kwa nini mtu anaingia katika gonjwa hili la hasad. Lakini kipande ambacho napenda kukizungumzia ni namna gani tunaweza tukaalij, namna gani tunaweza tukajitoa na kujiondoa katika gonjwa hili la hasad. Nipende kuzungumza yale ambayo al-alim mkubwa kabisa Ibn al-Qayyim rahimahullah alijaribu kuyakokotoa kwa kuangalia katika Qur'ani namna gani mtu anaweza akaitumia Qur'ani na kujilinda au kujiondoa katika masuala mazima ya hasad. La kwanza kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajilinde naye hasad. Na ipo Suratul Falaq ambayo tunaambiwa tuisome, ndani yake kuna aya tunajilinda, wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea yeye peke yake katika kuondoa haya matatizo au kukukinga na haya matatizo. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, kwamba wewe ukijiegemeza kwa Mwenyezi Mungu ukawa unafanya adhkari zako na unamuomba Mwenyezi Mungu akukinge naye hasad, basi mara nyingi huwa anakuondolea gonjwa hili. Lakini pamoja na kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatakiwa uwe unafanya zile sababu ambazo hazipelekei watu kuja kukufanyia hasad. Unaweza ukawa unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe ni mtu wa kujionyesha onyesha na neema zako, basi mara nyingi pamoja na maombi yako una hatari ya kuja kupata hii hasad. Watu wengi hivi sasa wanakuwa wanajisahau wakati mwingine katika hii maswala yetu ya kisasa ya kimitandao. Mtu utakuta anajifakharisha kwa kujituma yeye, labda mali zake, nafasi yake aliyokuwa nayo, familia yake, watoto wake, mke wake, mambo yake mazuri mazuri tu anayatuma na anayaonyesha kwa watu. Mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amamneemesha anakuwa anayaonyesha kwa watu ambao katika umma huu mara nyingi wameweka ili gonjwa la hasad. Kwa hiyo ukiwa unajionyesha onyesha, unajiweka wazi, hapa unakuwa unajiaridhi na kujiweka katika hatari ya kuhusudiwa. Na ndio maana Nabiyullah Yusuf, Nabiyullah Yaqub wakati anawapeleka watu wake, watoto wake kwenda kufata vile vyakula, akawaambia wakati mnakwenda, ya baniya la tadkhulu udkhulu min abwab, la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa, kwamba mnapokwenda huko msiwe mnaingia katika mlango wa aina moja, muingie katika milango tofauti, kupunguza zile hasad, kupunguza watu kuwaona uzuri wenu, mambo yenu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu sana, tufanye adhkari, tufanye ruqya. Haya yote yanakuwa ni moja katika sababu au miongoni mwa sababu ambazo mtu yanamlinda na hili gonjwa la hasad.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, karibu katika kipengele hiki cha Mfahamu Sheikh, na tayari tuko na Sheikh hapa, tuzungumze naye tumfahamu majina yake kwa ukamilifu, pia tufahamu historia yake ya elimu na pia tuzame ndani kuangalia Qur'ani anaishi nayo vipi. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake imeshushwa Qur'ani. Sheikh, karibu sana, na awali ya yote jitambulishe kwa mtazamaji akufahamu majina yako, alafu tuipate historia yako walau kwa ufupi.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ishaka Yusufu Lali.
Lali, Sheikh Lali, naam.
Lali. Naam.
Historia yako katika usomaji dini kwa ujumla. Shekhe lazima amepitia katika madrasa mbalimbali, amepitia katika mikono ya mashekhe mbalimbali mpaka na yeye amekuja kuwa shekhe. Tupitishe katika historia hiyo ili tuweze kuifahamu, iwe hamasa kwetu tu, na sisi katika tupupie katika kuisoma dini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Naam, historia yangu ya kusoma dini. Mimi kwanza nimezaliwa katika kijiji kinaitwa Jinjo. Hichi kijiji kwa kipindi kile kilikuwa kinajulikana kipo katika wilaya ya Kondoa, lakini sasa hivi kipo katika wilaya ya Chemba.
Naam. Naam.
Katika kijiji hicho mimi nilipelekwa madrasa, lakini madrasa hiyo ilikuwa mimi ndio mwanzilishi wa hiyo madrasa kama mwanafunzi wa kwanza.
Kwa sababu ilikuwa ni shekhe wangu alikuwa anaitwa Abu Bakari Dosa, ni mjomba wangu mimi, ambaye mama yake mzazi na bibi yangu aliyenizalia mama yangu ni baba mmoja mama mmoja.
Naam. Mm.
Kwa hiyo yeye alivyotoka masomoni alirudi nyumbani, akawa na yeye pia alisoma kwa mjomba wake ambaye ni Sheikh Hassan marhumu sasa hivi, ambaye sisi ni babu yetu, alikuwa anakaa Goba.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo alikuja akasoma huku Goba ya Dar es Salaam.
Goba, Dar es Salaam. Naam.
Kwa hiyo na yeye alisoma kwa mjomba wake, na mimi sasa nikasoma kwa mjomba.
Mm. Ukasoma kwa mjomba.
Umeona? Kwa hiyo alirudi nyumbani akawa anajishughulisha na shughuli zake za kilimo, ufugaji.
Wajomba. Kweli. Mm.
Kwa hiyo ule mwamko wa kimadrasa ilikuwa ni mdogo.
Mm.
Kwa hiyo akaamua sasa afungue madrasa, kwa maana awe anasomesha elimu yake isipotee.
Naam. Mm.
Kwa hiyo miongoni mwa wanafunzi wa kwanza nilikuwa mimi na mdogo wangu, lakini walau tulikuwa rika moja, ila tumezaliwa mwaka mmoja.
Mm.
Huyu yeye naye pia alikuwa ni mjomba wake. Maana yake yeye alikuwa ni mtoto wa dada yake wanaozaliwa baba mmoja mama mmoja.
Mm. Naam.
Kwa hiyo tukawa tuko wanafunzi hawa wawili.
Wawili mkisoma kwa mjomba.
Tunasoma kwa mjomba. Kwa hiyo sote sisi tunasoma kwa mjomba, anayetusomesha mjomba na sisi na yeye alisoma kwa mjomba.
Naye alisoma kwa mjomba. Mashallah.
Sasa tukaanza kusoma.
Mm.
Tumeanza alifu, mazingira ya kwenye mti kama hivi.
Mm.
Nyumbani kulikuwa na mti mmoja wanaita ile miti yenye miba miba ile wanaita mgunga.
Mm.
Kule kwetu tunaita mgunga. Ina miba miba hivi mieupe mirefu. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo tulikuwa tunasomea. Tunasoma nyumbani ile kuanzia saa 10. Tunasoma pale mpaka ikifika kipindi cha jua limezama, maana yake pale tena hakuna uwezekano wa kuendelea kusoma.
Madrasa.
Kwa kweli kipindi kile tulisoma katika mazingira kwanza magumu. Hata vitendea kazi vya kusomea kwa kijijini vilikuwa ni ngumu sana kuvipata.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunasoma pale kwa yule mjomba wetu, sisi tukiwa wawili. Baadaye kwa sababu yeye alikuwa anajishughulisha pia na kilimo pamoja na ufugaji, akaja kijana mmoja ambaye alikuja kama kuja kufanya kazi za pale nyumbani kwake, kuchunga na kufanya nini, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata wakati mwingine yule ndio anaenda kuchunga ili sisi tunapata muda wa kufanya nini, wa kusoma, kwa sababu yeye pia alikuwa bado kijana, hana watoto ambao wana uwezo wa kwenda kufanya hizo shughuli.
Wa kusoma. Mm.
Kwa hiyo akapata huyo kijana akawa ana, kwa hiyo yeye sasa anamsomesha asubuhi, halafu jioni akienda kuchunga sisi anatusomesha sisi, yule mjomba wetu.
Anakusomesha nyinyi. Mm.
Lakini baadaye pia akawabadilisha baada ya kuona kwamba tunajitahidi, akatuambia tuwe tunasoma pia asubuhi. Kwa hiyo alfajiri ile tunakwenda tunasoma, tunawasha kibatari kile ndio tunasoma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulisoma katika mazingira kama hayo, tukiwa tumesoma kwa kweli kwa upendo, lakini tulikuwa na mashindano pia katika usomaji wangu kati ya mimi na yule ndugu yangu yule.
Mm. Mdogo wako, naam.
Ilikuwa tunasema sisi tunafuta sura, lakini kwa sababu sisi kwanza Kiswahili kilikuwa ni kigumu, kwa sababu sisi katika jamii ile tulikuwa sisi tunaongea kilugha Kirangi, ina maana hata kile Kiswahili hatujui.
Mm. Kirangi tu. Mm.
Kwa hiyo sasa kuna lugha tulikuwa tunatumia kwamba tunaarizi, yani kuarizi kule ndo yani ina maana ndo unatoka kwenye sura yako unaenda kwenye sura nyingine.
Mm. Ndio. Mm. Nyingine.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah, nitoe shukurani zangu za dhati kwa Africa TV Swahili. Kwa kweli mambo kama haya ni adimu kupatikana, ya kuweza kukutana mashehe mkazungumza mambo mbalimbali ya dawa, lakini pia mkazungumza mambo ambayo yanaleta ile raha, yani ile sawaidul ikha yenyewe ndio inapatikana hapa, kwamba inakuwa ni vitu mbalimbali ambavyo kumbukumbu. Nikisema hivyo watu nafasi hizi kwa kweli, na hasa watu wanapopatapata labda madaraka wanakuwa wanakosa nafasi kama hizi, kwa sababu ima majukumu yanambana, au labda utaratibu ule wa kimadaraka unampelekea, anakuwa anatamani akutane na ndugu zake kama hivi. Kwa sababu sio watu mtazungumza tu mambo yote ya nani, lakini kuna mambo haya ya kukumbushana ambayo ndani yake mna dawa. Kwa hilo pia naomba nitoe shukrani za dhati kwa Africa TV Swahili. Kwa kweli jambo hili kama linaweza likawa endelevu, lisiwe linasubiri tu Sawaidi, naona itakuwa ni vizuri sana. Safari yangu ya dawa, kwanza mimi ni mzaliwa wa Mwanza, katika Mwanza kitongoji kinaitwa Igogo. Tarafa mabadiliko ya sasa inakuwa sijui sasa hivi itakuwa Nyamagana, sijui unajua mambo yanabadilika badilika siku hizi.
Ilivyokuwa zama hizo, yaje zama hizo
Pale hapo nilianza kwa shekhe wangu rahmatullahi alayhi akiitwa Maalim Shabani Athmani Mwaifusi. Hapo ndilipoanza alifu wa kijiti. Baada ya hapo hiyo nafikiri kwenye itakuwa kwenye 66 kama sikosei. Baada ya hapo Igogo ni nje tu kidogo ya Mwanza, lakini si nje sana kutoka Mwanza mjini pale, labda dakika 10 robo saa hivi. Baada ya hapo nikaelekea katikati ya mji, madrasa inaitwa Jamhuriyati.
Igogo njia kwenda Nyakato.
Hapana, hii ya kwenda Mwanza South, kwenda kama unataka kwenda Mkolani, kama unataka kwenda Nyegezi,
Ah, Nyegezi, sawa sawa. Sawa sawa.
kama unataka kwenda Shinyanga, lakini sasa ile kidogo unakata kushoto.
Ndio narudi. Sawa.
Baada hapo nikaenda hapo Jamhuriyati. Kwa sasa kwa wale ambao wametembelea Mwanza pana msikiti wa Raudha.
Sawa.
Sasa hapa alikuwa pana madrasa na msikiti, msikiti kipindi kile ni wa Manyema mpaka hivi sasa.
Manyema.
Pale nimekuwa 67 nafikiri mpaka 68 mpaka 69 mpaka 70. 70 hapa sasa yakaingia ingia mambo mengine tena, ikawa mpaka 73 tukapata taarifa kupitia kwa mzee kwamba markazi Chang'ombe Dar es Salaam wa Misri wamefungua chuo. Sasa mzee wangu Amri bin Nasor Gundamizi rahmatullah alayhi, namshukuru sana. Yeye kwa maksudi aliamua kwamba mimi nisome masomo ya dini. Katika familia tuko karibu watu 18 hivi, mchanganyiko. Maana baba alikuwa na zaidi ya mke mmoja, alikuwa na wake wanne. Sasa familia kubwa ilikuwa ina taaluma ya useremala. Sasa mimi tu binafsi katokezea kabla hata uamuzi wa marehemu mzee kwamba nikasome dini, ile kazi tu nilikuwa sikuipenda tu. Sababu zangu ni kwamba familia nzima tuko katika kazi moja. Yawezekana lolote ile likatokea, sasa inakuwa ni sisi sote tu. Alafu kitu kingine ikawa sasa yani ni mbao mbao kwenda mbele, mbao mbao kwenda mbele.
Ilikuwa Mwanza nalipa wakati ule, yaani subiri watu wengi sana.
Umeona hivyo? Basi ilitokezea tu hiyo basi. Sasa na mzee aliposikia bwana huku kuna Wamisri wamefungua chuo, akasema bwana wewe bwana itabidi uende kule.
hita al-Azhar
Wakati huo bado na masomo ya msingi ikabidi nikatize.
haya kia umeweza mazingira
Haya wanasema ya mazingira.
Sekula.
Kwa hiyo 73 nikajiunga markazi Chang'ombe. Hapo ndipo nilipokutana na mashehe mbalimbali akiwemo Sheikh Taha hapa, akiwemo Sheikh Hamidu Abdallah, akiwemo Sheikh Muharram Juma Dogo rahmatullah alayhi, akiwemo Sheikh Yakubu Lubela, akiwemo Sheikh Ismail Mfaume rahmatullah, akiwepo Sheikh Jabir Katura ndo wenyeji wetu, kina Dr. Hamduni marehemu Yazidi. Yani ni watu wengi tulikutana nao. Sheikh wetu huyu Mwarabu Khalid Tamim tulikutana pale, bin Dahda. Kwa hiyo hapo hawa
Na nani alikuwa jaji pale? Amin Hassan alikuwa jaji.
Amin Hassan tulikuwa naye, Amin Hassani, tulikuwepo na Kasim, tulikuwepo na shekhe mmoja akiitwa nani Mwarabu Alamudi, Abubakar Alamudi. Kwa hiyo ni wengi mashehe. Kwa hiyo walionitangulia hasa mashehe niliwakuta ndio hao, kina Sheikh Taha, kina Ahmad Ismail Somo.
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
Faaghraina bainahum aladawata walbaghdhaa ila yaumi alqiyama, watu ambao wanachukiana, wanabughdiana, wanawekeana hikdi. Hebu jaribu kumuuliza mtu Hivi wewe kwani namuona tazama, anajisikia mzuri yeye, anajiona eti anajisikia kupita hapa, sijui amenyosha pasi sura ile yake, kanzu yake.
Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husendeza.